Ayo, ah, la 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 la. Oh yeah, yeah, yeah. Oh. Alituumba Mungu akatupa akili tujitawale. Mali za urithi zinavunja amani kwenye famili, hata kwenye jamii. Pesa na magari, majumba na mali ni mapito duniani. Ah, malumbano ya nini? Chuki za nini? Sote binadamu, ulichokosa wewe mwenzako anacho.
Why I didn't. I've always thought that things happen for a reason. No, that one doesn't count. It doesn't count because my work used to be my life and he was next to me and everything important was mixed together. No, that one doesn't count. So please, go, go, go another one.
Ah, vipi bro?
In 25.
Brother vipi?
Safi, habari.
Safi kwema.
Kwema, habari za huko ulikotoka?
Ah, uko safi brother.
Ndio.
Mm. Sasa brother, wana huku kuhusu jamaa wa rafiki yako.
Mm. Mm.
Ashangaa ulimpa hifadhi ya wiki moja. Ila naona hadi sasa hivi brother simuelewi huyu mtu, hadi sasa hivi bado unamuweka. Tatizo nini brother?
Sasa sikiliza, umesikia? Huyu kijana atakaa hapa, sawa? Na nimepanga nimpe mashamba alime, afanye kazi, atakapojipata naye ndipo ataondoka. Ni nyumba hapa zipo za kukaa, kwani tukikaa naye itakuwaje? Ha?
Hivi brother una akili kweli? Yaani mali alizotafuta baba yetu kwa uchungu, alizotafuta kapambana katafuta mali, afu wewe leo umpe mashamba alime. Hivi una akili kweli brother? Inaingia akilini. Hiyo inaingia akilini, mali za mzee wewe ndio umpe baba. Yaani aende akalime mashamba. Unamsha na mashamba kabisa. Hivi kweli brother una akili kweli?
Yaani unanichimbia kibesi, si ndio? Na mara mimi kakako sasa hivi nimekuwa sina akili. Umeshakuwa wewe mkubwa kuliko mimi, si ndio? Na maana tayari heshima imesha kufa, yani hakuna heshima tena. Na maana ninachokipanga mimi wewe hutaki, unataka unachokipanga wewe ndio kieleweke, si ndio? Sasa nakwambia hivi, yule atakaa na mashamba nitampa, atalima, atakapojipata ndipo ataondoka.
Sawa. Tunanibishia mimi. Utaona brother.
Mimi ndio nishasema hivyo, nimeshamaliza.
Utaona mimi so unanibishia mimi utaona brother.
Nakwambia ndio mimi ndio kaka yako na ndio nishasema hivyo, nimemaliza.
Utaona. Ah,
Mali za urithi zinavunja amani kwenye famili, hata kwenye jamii. Pesa na magari, majumba na mali ni mapito duniani. Ah, malumbano ya nini? Chuki za nini? Sote binadamu,
brother. Ina maana vitu ulikuwa unaongea siku umeonyesha kweli?
Nini?
Haiwezekani mimi nakuta kule shamba nakuta vibarua wamewekwa. Kaweka nani? Mimi nimeenda kulima shambani na nakuta vibarua wamewekwa. Mimi nilime wapi? Na kaweka nani vibarua wale?
Nimempa dogo alime mashamba.
Kwa nini unanifanyia hivyo brother? Mimi nitalima wapi?
Wewe miaka mingi imepita ulikuwa hulimi.
Yeye ni mashamba ya mzee.
Wewe unakuwa kama una hila wewe, kwa sababu wewe umeona nimempa dogo alime ndio unataka naye kulima.
Ni vya kwake vile, ni vya kwake si vya baba.
Mbona wakati ulikuwa hulimi?
Ulisema mimi na wewe, kwa nini yeye umpe?
Sasa mimi nishakwambia dogo nimempa mashamba alime, alime atakapojipata naye ndipo ataondoka.
Sawa, hamna shida brother. Siongea hivyo, yameisha, hamna shida.
Eh.
Mimi ndo najua nitafanya nini.
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Hamna shida.
Mimi nishasema hivyo, nimemaliza. Dogo wamwache alime mashamba.
Sawa, wewe si mwamba, hamna shida. Imeisha hiyo brother.
Mimi ndio kaka yako sasa.
Imeisha hiyo.
Mali za urithi zinavunja amani kwenye famili, hata kwenye jamii. Pesa na magari, majumba na mali ni mapito duniani.
Kwambia dogo nimempa mashamba alime, atakapojipata naye ndipo ataondoka.
Sawa, hamna shida brother. Siongea hivyo, yameisha, hamna shida. Mimi ndo najua nitafanya nini.
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Hamna shida.
Mimi nishasema hivyo, nimemaliza. Dogo wamwache alime mashamba.
Sawa, wewe si mwamba, hamna shida. Imeisha hiyo brother.
Mimi ndio kaka yako.
Yaani unanichimbia kibesi, si ndio? Na mara mimi kaka yako sasa hivi nimekuwa sina akili.
Zinavunja amani kwenye famili, hata kwenye jamii.
Umeshakuwa wewe mkubwa kuliko mimi, si ndio? Na maana tayari heshima imesha kufa, yani hakuna heshima tena. Na maana ninachokipanga mimi wewe hutaki, unataka unachokipanga wewe ndio kieleweke, si ndio?
Pesa na magari, majumba na mali ni mapito duniani.
Sasa nakwambia hivi, yule atakaa na mashamba nitampa, atalima, atakapojipata ndipo ataondoka.
Mali za urithi zinavunja amani kwenye famili, hata kwenye jamii. Pesa na magari, majumba na mali ni mapito duniani. Malumbano yani
Na mashamba yako vizuri. Nashukuru sana. Nataka ujitahidi tu kulima, piga kazi.
Ndugu, mbona matatizo gani tena?
Alo, kichwa kinaniuma mbaya.
Vipi? Aya, ndugu,
Alo, kichwa kinauma mbaya mpaka sielewi.
Tulia kwanza chini, tulia kwanza chini. Tulia kwanza chini, tulia kwanza. Tulia kwanza chini hebu, tulia, tulia.
Alo, rafiki yangu kichwa.
Paroko, mbona umepata tatizo gani?
Alo, kichwa yani kichwa. Hebu niangalie vizuri yani.
Paroko ndugu yangu. Jitahidi, jitahidi. Paroko. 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 Paroko, paroko. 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 Umepata tatizo gani paroko? Paroko. Paroko.
Imekuwaje?
Tuko njiani hapa nashangaa kashika kichwa ghafla, kichwa kinamuuma.
Na Mungu. Kondo kaanguka hivi.
Ndio kadondoka mazima kakazimia. Paroko.
Kwani imekuwaje kweje yani?
Yaani kashika kichwa ghafla, kilikuwa akasema kilikuwa kinamuuma, mara ghafla kadondoka chini. Paroko ndugu.
Hem, tulia, ngoja ngoja.
Yangu we.
Subiri sasa. Hili tatizo linaonekana sio la kawaida.
Sio la kawaida. Kivipi yani?
Kuna uadui ndani yake, yani kuna mkono wa mtu. Sasa cha kufanya apelekwe kilingeni kwangu. Tena sasa hivi. Tuliza pressure sasa. Tumuaishe kilingeni kwangu sasa hivi.
Familia zielewani, mali za urithi za vuruga amani, wanalogana jamani, ona vyongo wanapasua njia panda, kutwa kucha kupishana pishana kwa waganga, kwa waganga.
Kazi ndogo sana. Mimi ndo naitwa Mganga Malebo aka Mganga Mwendo Kasi, Mganga 4G. Sema tawile.
Tawile.
Aye, mwana kengilira ikazi. Aye, ikazi. Aye, mwana kengilira ikazi. Aye, ikazi. Aye, mwana kengilira ikazi. Aye, ikazi. Sasa hapa ngoja kwanza niangalie kilichojiri ni nini.
Sasa nitampa dawa. Nitamrushisha kwanza.
Ndio mganga.
Akishazinduka tuangalie kinachofuata.
Sawa mganga.
Mwanake ngilila ikazi ai kazi mwanake ngilila ikazi ai. Sasa tunakwenda kumzindua.
Sawa mganga.
Kaa, kaa, mkalishe, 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 mkalishe.
Kaa ndugu yangu, kaa. Ndugu yangu kaa ndugu.
Ae, tukinge kinge, ae, tukinge kinge, sema ae, tukinge kinge, tukinge kinge, tukinge kinge, tukinge kinge.
Ae. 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 Ae.
Mlalize chini.
Lala ndugu yangu.
Sasa hapo kinachofuata,
Ndio mganga. Ndio.
kuna dawa natakiwa tukachukue kule mtoni, ili ndo ya kumrudishia fahamu zake, kwa sababu hapo hana kumbukumbu.
Ana kumbukumbu. Mganga, naomba unisaidie mganga kwa hiyo.
Sasa nitampa dawa ili alale. Pindi tutakapokuwa tumesharudi, nadhani atakuwa tayari kapumzika vya kutosha.
Mganga.
Sasa natakiwa tukachimbe ile dawa kule mtoni. Huyu tunamwacha hapa hapa atulie.
Sawa mganga.
Chimba hapo. Hapo chimba, chukua kwenye maji hapo. We, tu, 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 tu. We.
Kwani mganga unaongea na nani kule? Eh?
Ndugu yangu, dunia ina maajabu mengi sana.
Mganga, mbona unanitisha?
Kutisha?
Unanitisha mganga.
Usitishike. Je, unataka kuona nachokiona mimi?
Ndiyo mganga, mimi nione mganga.
Inawezekana. Je, una moyo wa kuhimili mshituko?
Ndiyo, ndiyo, ndiyo mganga, ndiyo. Nao moyo.
Nyosha kiganja chako cha kushoto.
Paka usoni hiyo dawa. Angalia mbele yako na kuona nini?
Mganga.
Umetumwa. Umetumwa. Sasa nakwambia hivi. Nenda ulikotoka. Kaambie mimi ndo mganga Malebo aka mganga mwendo kasi, mganga 4G. Tulia, tulia kijana.
Mganga.
Tulia.
Mganga.
Nilikwambia una moyo wa kuhimili mshituko. Sasa kiko wapi?
Mganga.
Chukua dawa, twende kwa mgonjwa kilingeni. Chukua vifaa tuondoke. Chukua jembe na panga tuondoke. Hakuna kitu, usiogope.
Mganga nimeona pale.
Usiogope.
Haya.
Nifate.
Familia zielewani, mali za ulisi za vuruga amani, wanalogana jamani, ona vyongo anapasua njia panda, kutwa kucha kupishana pishana kwa waganga, kwa waganga.
Nenda kakae. Dawa iweke hapo.
Paroko ndugu. Paroko, unajisikiaje Paroko? Paroko.
Mwache. Huyo bado hajarejewa na kumbukumbu zake. Kuna dawa inatakiwa tuifanye ili arudi katika hali yake ya kawaida.
Mganga. Sawa mganga.
Kuna tatizo.
Mganga, tatizo gani mganga?
Kuna tatizo.
Mganga, majanga mbona atakuwa mengi sana.
Maadui wa hili tukio wanajiandaa kutengeneza kombora.
Eh. Mganga.
Wanataka wamalize huyu wakugeukie wewe.
Mganga, mganga. Ah.
Kuna kitu kimewekwa pale nyumbani kwenu.
Ndio mganga.
Kile kitu ndio ufahamu ya huyu hapa. Inatakiwa tukitoe. Na hivi tunavyozungumza tayari kashatumwa yule na mganga wake akaondoe kile kitu.
Sasa eh. Sasa mganga kitoko poa mganga?
Nisikilize kijana, inatakiwa tukatoe kwanza kile kitu ili tumuokoe huyu.
Mganga. Ndio.
Sasa sijajua hicho kitu ni kitu gani, labda tuangalie kwenye TV yangu ndio tutajua ni nini.
Sawa mganga. Sawa mganga. Usipakome huyo. Ina maana kawa adui kiasi hichi.
Usimuongeleshe, nimekwambia ufahamu wake bado haujamrudia.
Sawa mganga.
Nifunge hapa mimi. Acha uoga, nifunge. Yaani mwanaume mzima unavyofunga mikono inavyotetemeka kama mlevi wa gongo. Haya, tuondoke. We, acha.
Familia zielewani, mali za ulisi za vuruga amani, wanalogana jamani, ona vyongo anapasua njia panda, kutwa kucha kupishana pishana kwa waganga, kwa waganga.